Hii ni sehemu ya 7, season ya kwanza, simulizi inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri, tuliweza kuishia pale ambapo Andrew alikuwa anamshauri rafiki yake Patrick ya kwamba achague kimoja kati ya swala la kuonana na Happy au ashughulikie swala lake la yeye Patrick la kufunga ndoa na Veronica. Hatukujua Patrick alijibu nini. Basi karibu katika sehemu hii ya 7, ikiwa ni season ya kwanza. Simulizi hii inapatikana kwa uharaka sana ndani ya SMX app. Ni application inayopatikana Google Play Store. Lakini pia unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 0620 12. Karibu. I say Patrick, hata mimi nahisi kuchanganyikiwa. Lakini hebu amua kitu kimoja. Nini kifanyike kati ya mpango wa kumtafuta Happy au kushughulikia harusi yako wewe na Vero? Swala la ndoa yako limepiga hatua kubwa sana kwa sasa. Na vile vile swala la kuonana na Happy nalo liko katika hatua nzuri. Sasa chagua moja. Nini tushughulikie kikamilifu? Patrick hakujibu kitu. Aliendelea kujinamia pale sofani. Baada ya kama dakika 2 hivi, aliinuka kisha akasema, Andrew, siendi London. Patrick. Andrew alihamaki. Patrick aliinuka akachukua simu yake na kwenda mlangoni. Tutaonana Andrew. Patrick. Andrew alipaza sauti, lakini tayari Patrick alikwisha ingia garini na kuondoka zake. Patrick alifika nyumbani na kumkuta Vero amekaa sofani huku akimsubiri. Aliinuka na kumkumbatia kisha kambusu. Welcome back darling. Patrick hakujibu kitu. Alimbusu shavuni na kwenda kuketi sofani. Patrick mpenzi, naomba kabla ya yote ule kwanza chakula. Nimekuandalia chakula kizuri sana ili ule urejee katika hali yako ya kawaida. Asante sana Vero, lakini sijisikii kula kitu chochote leo. Naomba juisi ya baridi. No Patrick, lazima ule chakula. Vero aliongea kwa msisitizo. Ni kweli Patrick hakuwa na hamu ya kula, lakini hakutaka kumpa Vero mawazo mengi. Aliinuka na kuelekea mezani. Vero alijitahidi kumlisha chakula na kumwonyesha mapenzi ya hali ya juu Patrick. Baada ya kumaliza kula, waliketi sofani wakiangalia TV. Patrick darling, kuna habari nzuri sana nataka nikwambie, alisema Vero. Patrick alimwangalia Vero usoni. Alimwangalia kwa kituo, kwani alishagundua kabisa kuna kitu gani Vero alitaka kumwambia. Jambo gani hilo? Dada akanipigia simu jioni. Jioni hii na amenitaarifu kwamba tiketi zetu za kwenda na kurudi London kwa ajili ya ile shopping ya harusi zimekwisha tumwa katika ofisi za British Airways na safari ni kesho kutwa. Vero aliongea maneno haya huku akimsuguasugua Patrick kifuani. Patrick hakusema kitu, alikaa kimya. Ni wazi alionekana yuko katika mawazo mazito sana. Vipi dia, unawaza nini? Patrick alimwangalia Vero usoni kwa muda mrefu kisha akamwambia, Vero my love. Yeah baby. I'm sorry. Itakubidi uende peke yako. Hali yangu kwa sasa bado sio nzuri.
Tusafiri safari ndefu kama hii. Hapana. Nasikitika sana katika hilo Vero. Vero alisimama wima, alishika kiuno huku akimwangalia Patrick. What? I'm sorry Vero. Itakubidi uende peke yako. Mimi nitabaki, nitaendelea kupumzika. Hali yangu bado sio nzuri. Kusafiri safiri umbali mrefu na hali kama hii sio vizuri. No Patrick. Inakubidi tumwone daktari kwanza ili athibitishe kama ni kweli. Itakuwa ni ngumu kwa wewe kusafiri. Alafu isitoshe dada amesema kwamba watagharamikia uchunguzi wa afya yako huko huko Uingereza. Tatizo liko wapi mpenzi wangu Patrick? Veronica, nimeshasema hali yangu si nzuri kwa sasa. Daktari, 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 daktari wa nini tena? Ni yeye anaumwa au mimi? Tafadhali Vero, hakuna mjadala katika hili. Patrick alisema kwa hali fulani ya ukali. Vero aliondoka sebuleni hapo kwa kasi huku akilia. Patrick aliogopa kumfuata Vero. Vero alikaa kitandani huku akilia kwa kwikwi. Patrick alimsogelea kisha akamkumbatia. Vero mpenzi, najua ni kwa kiasi gani kauli yangu hii niliyoizungumza imekuumiza moyo. Samahani sana kwa hilo mpenzi wangu. Wewe ndiye kila kitu kwangu na wala sina sababu yoyote ya kukuliza. Nisamehe Vero mpenzi wangu.
Patrick, why are you doing this to me? Nimekukosea nini Patrick? Mbona unanifanyia hivi lakini? Patrick, umebadilika ghafla. Mbona sikuelewi? Hebu niambie kama kuna jambo nimekukosea. Mimi niko radhi niombe msamaha nijirekebishe Patrick.
Veronica, nyamaza mpenzi wangu. Nakupenda sana kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Sikuwa na lengo au nia mbaya kukwambia vile. Ni kutokana tu na hali yangu kutokuwa nzuri bado. Hata mimi mwenyewe inaniuma sana. Lakini hakijaribika kitu, tunaweza kupanga ukaondoka hata na Andrew akakusaidia katika shopping.
Shame on you Patrick. Nafunga ndoa na wewe au na Andrew? Andrew ndiye mpenzi wangu mimi au wewe? Hebu jaribu kukaa chini na kufikiri kwa makini maneno unayoniambia. Dada amejitolea kwa gharama kugharamikia uchunguzi wa afya yako katika hospitali kubwa ili kabla ya harusi yetu uwe katika hali nzuri. Unadhani atanielewaje akisikia huendi? He? Atajisikiaje?
Patrick hakujibu kitu. Maneno yale ni wazi yalitoka ndani kabisa ya moyo wa Vero. Alimwonea huruma sana Vero kwa hali ile aliyokuwa nayo, lakini ghafla sura ya Happy ilimjia akilini mwake Patrick, akajikuta akitamka, Vero, I love you so much. Sioni kama kuna ubaya wowote kama ukienda peke yako. Huna haja ya kuwa na wasiwasi Vero. Wewe ni wangu, na muda sio mrefu Mungu akijalia tutafunga ndoa sasa. Wasiwasi wako wa nini mpenzi wangu? Wewe uwangu Vero, na popote pale nisipokuwepo wewe ni badala yangu. Kwa hiyo sioni bado tatizo lolote katika hili. Vero hakujibu kitu, aliendelea kulia. Mara ujumbe ukaingia katika simu ya Patrick. Aliufungua na kuusoma huku moyo wake ukienda kwa kasi sana. Ujumbe ule ulitoka kwa Margaret Kibaho. Kesho saa 4 asubuhi, Sin Snacks Mbezi, tuweze kuonana. Baada ya kusoma ujumbe ule, Patrick akaufuta kwenye simu yake. Aliufuta kabisa. Majira ya saa 11 alfajiri, Vero ndiye aliyekuwa wa kwanza kuamka. Hakutaka kumwamsha Patrick. Taratibu aliingia bafuni akaoga, kisha akavaa nguo na kumwamsha Patrick.
Patrick, naondoka.
Patrick akafikicha macho yake yaliyojaa usingizi.
Vipi, mbona mapema hivyo, kuna nini? Nothing, tutaonana. Ni wazi Veronica aliondoka akiwa bado na hasira na hakuhitaji akili ya ziada kung'amua ya kwamba dada huyu mrembo alikuwa amekasirika. Patrick hakutaka kujibizana naye, ingawa aliumia sana moyoni kwa hali ile walioifikia katika mahusiano yao. Akiwa hapo kitandani, Patrick alijaribu kurudisha kumbukumbu nyuma toka walivyoanza kufahamiana na Happy. Urafiki wao ulivyoanza hadi walivyokuja kutengana. Kumbukumbu zikamjia siku alipoiona sura ya Happy katika runinga na kupoteza fahamu. Kumbukumbu zikamrudisha tena Diamond Jubilee ambapo Happy alitoa taji la Miss Tanzania. Ni lazima nionane na Happy. Alitamka maneno hayo kwa sauti. Taratibu, Patrick alijiinua kitandani na kuingia bafuni kujimwagia maji. Akiwa chumbani kwake alijiandaa, mara simu yake inaita. Ilikuwa ni simu kutoka kwa mama yake mzazi. Mama, shikamoo.
Marhaba. Hivi wewe mtoto una matatizo gani jamani? Umepatwa na nini Patrick? Hivi ni kitu gani kinakusumbua wewe mtoto?
Mama yake Patrick alisema kwa ukali. Mama huyu ni moja kati ya akina mama wakali na asiyependa mchezo. Mama, kwani kuna nini, mbona hivyo? Aliuliza Patrick kwa makusudi, aliya kwamba akijua ya kwamba alikwisha likoroga. Alijua tu tayari Vero atakuwa amekwenda kushtaki nyumbani.
Umemfanya nini mwenzio?
Mwenzangu nani, Vero?
Sasa kwani wewe una wenzio wangapi?
Hakuna chochote mama kibaya nilichomfanya. Ni tatizo tu la kupishana kauli.
Sasa nisikilize Patrick. Nataka ufike hapa nyumbani haraka sana asubuhi hii. Mbona unaanza kutumiza vichwa mtoto?
Alifoka mamake Patrick. Patrick hakujibu kitu, alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kisha akashtuliwa tena.
Umenisikia lakini? Nataka uje hapa nyumbani haraka iwezekanavyo. Na ukae ukijua kwamba kesho ni lazima safari. Vinginevyo umtafute mamako.
Patrick kijasho kilimtoka. Mama, huko unakofikia sasa ni mbali mamangu. Nitakuja nyumbani tuongee, ila sio kwa asubuhi hii. Asubuhi hii kuna mahali natakiwa niende. Nina miadi muhimu sana.
Hiyo miadi ina umuhimu kushinda wito wa mimi mamako, si ndio?
Nothing important than your mother.
Aha. Sasa sitaki kusikia hivyo Vingereza vyako. Kama unaona mimi ni muhimu, njoo nyumbani haraka sana.
Mama, samahani, siwezi kuja nyumbani sasa hivi. Tayari nina miadi na mtu na
ananisubiri asubuhi hii. Nitakuja baadaye baada ya kutoka huko. Tatizo mama.
Kabla hajaendelea, Patrick akasikia simu ikikatwa. Patrick alibaki njia panda. Je, aende kwa mama yake au aende katika miadi ya Margaret? Akiwa amezama katika fikra nzito, hajui nini cha kufanya, mara mlango unagongwa na Andrew akaingia. Ase Patrick, mambo vipi? Poa. Hebu niambie ndugu yangu, mambo yanakwendaje kwa sasa? Unajua nimepokea simu kutoka kwa mama asubuhi hii. Analalamika sana juu yako. Anasema kwamba Vero ameenda pale alfajiri na amemweleza kwamba wewe umebadilika mno kwa siku hizi za karibuni. Na kikubwa zaidi ni kukataa safari ya kwenda London. Hilo ndilo lililowafanya wawe na hasira juu yako. Sikiliza Patrick, kuna kitu kimoja ulichokikosea, nacho ni kuonyesha waziwazi kwamba kuna jambo zito linakusumbua. Tayari Vero amekwisha lingamua hilo. Na hii sijui nikwambiaje. Na hili la wewe la kukataa kwenda safari ya Uingereza ndio limedhihirisha wazi wazi kwamba wewe kuna kitu unakificha. Chonde chonde Patrick, jaribu kuwa makini ili tusije karibu mambo ndugu yangu. Andrew, nakubali kwamba nilifanya kosa kuonyesha wazi wazi ya kwamba kuna swala mimi linanisumbua. Nilishindwa kujizuia. That was a mistake. Lakini hata iweje, mimi safari ya kwenda shopping sijui kwa Uingereza siwezi kwenda. Leo nina miadi na Margaret na ninafikiri baada ya hapo nitaonana na Happy. Sasa huoni ya kwamba kwenda kwangu mimi London kutaharibu kabisa mpango wangu mimi mzima wa kuonana na Happy? Ni wazi ninahitaji kuonana na Happy bro.
Lakini Patrick, mimi bado kuna kitu kimoja nafikiria ambacho kinaniumiza sana kichwa. Jambo gani hilo? Kuhusu wazazi wako, pindi watakapokuja kugundua ya kwamba una mpango wa kuonana na Happy, huoni hilo ni tatizo? Andrew, masuala hayo yote niachie mimi. Patrick, siwezi kukuachia wewe peke yako Patrick, kwa sababu mimi na wewe tunaonekana ni kitu kimoja. Chochote unachokifanya, wanajua mimi nimeshiriki. Ukikosea wewe na mimi nimekosea pia. Kwa hiyo unataka kusemaje Andrew? Nafikiri kitu kimoja. Kitu gani hicho? Mimi naona tu ni bora angali bado mapema uachane na swala hili la Happy. Kwa sasa uko katika maandalizi ya kumuoa Vero. Huone ya kwamba kuendelea kulipa kipaumbele swala hili la kuonana na Happy litapelekea hata masuala mengine ya msingi kuhusu ndoa yako kuanza kuharibika. Mimi naona bora ukaelekeza nguvu zako zote katika swala la ndoa yako. Mimi naona swala la Happy bado halina uzito sana kwa sasa. Isitoshe imekwisha pita miaka mingi na tayari Happy ana mchumba wake. Sioni sababu ya kutumia nguvu nyingi katika kumtafuta mtu ambaye alikutia matatizoni alafu baadaye akakuacha na kwenda zake Ulaya. Vero ndio mwanamke pekee aliyekaa nawe katika kipindi chote hiki cha matatizo na ambaye amesimama na wewe hadi sasa, ambapo maisha yako tayari yameshakaa sawa. Hivi unavyofanya si vizuri, na ninakwambia ukweli rafiki yangu, unamuumiza sana Vero. Hivyo umeongea upumbavu gani hapo? Nakuuliza Andrew, umeongea ujinga gani? Andrew, nimekwisha kuambia kwa mara nyingi ya kwamba kama hutaki kuwa upande wangu, naomba achana na mimi. Sikulazimishi kushiriki katika masuala yangu. Sijui tumeelewana? Patrick, huo ulikuwa ni ushauri wangu tu na sio kwamba lazima ufuate. Lakini pamoja na ushauri huo nilokupa rafiki yangu, lakini mwisho wa siku wewe ndio mwenye maamuzi juu ya masuala yako. Okay, tufanye kama unavyotaka wewe. Naam, majira ya saa 4 juu ya alama ilimkuta Patrick katika maeneo ya Sin Snacks, maeneo ya Mbezi. Hakutaka kupoteza hata dakika moja katika miadi hii muhimu. Sehemu hii ni moja kati ya sehemu tulivu sana. Ni mahali panapofaa sana hasa kwa maongezi ya faragha. Mara tu aliposhuka garini, alitumia muda wa kama dakika 10 kuzunguka maeneo hayo kwa ajili ya kuangalia kama anaweza kumwona Margaret. Mara simu yake ikalia. Zilikuwa ni namba ngeni. Hello? Margaret hapa, uko wapi Patrick? Nimeshafika kitambo, nilikuwa najaribu kuangaza angaza hapa lakini sikuoni. Mimi nipo, nafika sasa hivi. Njoo basi huku nyuma, kiunga elo. Akiwa bado amesimama, alijikagua kwanza na kuhakikisha yuko katika muonekano nadhifu. Ndipo Patrick akapiga hatua kuelekea mahali alikoelekezwa. Wow, Patrick. Ilikuwa ni sauti ya Margaret mara tu alipomwona Patrick. Patrick hakusema kitu. Alimtazama Margaret kisha akamkumbatia kwa nguvu. Margaret machozi yalikuwa yakimtoka. Mtu aliyesemekana kufariki dunia leo hii wameonana. Patrick, siamini kama leo tumekutana tena. Siamini kama ni kweli, Margaret alisema huku akifuta machozi. Patrick, sitaki kulia tena. Tumekwisha lia vya kutosha kwa ajili yako. Tunamshukuru Mungu ya kwamba yu mzima na ametukutanisha tena. Huu ni kama muujiza ambao hakuna aliyeutegemea. Ni kweli kabisa Margaret. Hata mimi sikutegemea kabisa kama nitakuja kukuona, kutokana na mambo mengi yaliyotokea. Na ndio maana nilipatwa na mshtuko wa moyo baada ya kumwona tena Happy katika TV. Hebu kabla tujaendelea, naomba unipe japo tu kwa muktasari maendeleo ya hali ya Happy. Happy anaendelea vizuri, Margaret akasema kwa ufupi huku akimtazama Patrick usoni kwa makini. Kweli? Anaendelea vizuri? Yes.
She's fine. Tuachane na hayo Patrick. Tuendelee na kilichotukutanisha hapa.
Okay Margaret, lakini naona tumejisahau hata kuagiza vinywaji. Sijui unatumia nini?
Mimi nakunywa wine. Wewe je, bado unaendelea na kunywa juice mpaka leo?
Ndio Margaret. Patrick hajabadilika na hawezi kubadilika. Unayemwona hapa ndiye Patrick yule yule wa zamani. Ingawa mwenzangu umebadilika sana, yani umependeza sasa hivi. Umekuwa msichana mrembo kama dadako Happy. Wote walicheka, kisha Patrick akainuka na kufuata vinywaji. Patrick, alianza maongezi Margaret baada ya Patrick kurejea na vinywaji.
Ni mengi sana yametokea katika kipindi hiki tulichopotezana. Ni mambo mengi kiasi kwamba tukianza kukumbushana itachukua siku nzima. Kabla sijaendelea, kwa niaba ya familia yetu nakupa pole nyingi sana kwa yote yaliyokutokea. Sitaki kukumbushia mateso na machungu ya adhabu ile ya kifungo, lakini kwa dhati kabisa naomba niweke wazi kuwa familia yetu haikukutupa na kukuacha peke yako gerezani. Baada ya Happy kuondoka, alituachia jukumu la kukuangalia mara kwa mara gerezani. Lakini baadaye zikaja taarifa ya kwamba umehamishwa gereza, na ndio wakati huo baba akawa amestaafu kazi, tukahama Mbeya na kuhamia Dar es Salaam. Toka hapo ndipo utengano ulipoanzia. Tulipofika Dar, mdogo wetu akaanza kuumwa. Hivyo tukatumia muda mwingi sana kumuuguza kiasi cha kukusahau kabisa. Kitendo hiki kukusahau tayari kimetia doa kubwa sana baina yako wewe pamoja na sisi. Patrick, kitu kingine kilichotufanya tukate tamaa kabisa ni baada ya kupata taarifa ya kwamba umefariki dunia ukiwa gerezani.
Nani? Nimefariki nikiwa gerezani mimi?
Yes, Patrick. Happy alipata taarifa kwamba umefariki ukiwa gerezani.
I can't believe this. Nani alimtumia taarifa hizo Happy ya kwamba mimi nimefariki dunia?
Siwezi kufahamu Patrick, taarifa za kifo chako alizipata kutoka kwa nani. Swala hilo atakueleza yeye mwenyewe Happy kwa urefu zaidi pindi mtakapoonana uso kwa uso.
Margaret alisema. Patrick alizama katika mawazo mengi sana ya ghafla. Taarifa ile ya kwamba eti alikuwa amefariki dunia ilikuwa imemshtua mno. Margaret alimtazama Patrick usoni.
Ni vigumu mno kuelezea uchungu uliotupata baada ya kupata taarifa ile. Dadangu Happy alilia mno, akawa akizimia kila siku mpaka ikabidi sasa baba na mama wasafiri kwenda Marekani kukaa naye kumfariji. Baada ya kumaliza masomo yake, dada Happy alirudi nyumbani, na kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kutafuta ni wapi ulipozikwa. Baada ya kufanya uchunguzi, ikagundulika kwamba taarifa zile za wewe kufariki hazikuwa za kweli. Tulikaa tukimwomba Mungu kwa mapenzi yake atukutanishe siku moja. Mungu amesikia maombi yetu na hatimaye leo hii tumeonana.
Margaret alitulia, akachukua glasi yake ya wine na kupiga funda kadhaa. Patrick jasho lilikuwa likimtoka. Alikosa kitu cha kuongea kutokana na joto kali alilokuwa akilisikia. Alivua koti kisha akatoa kitambaa na kujifuta jasho lililokuwa likimtiririka kwa wingi. Machozi alianza kumlengalenga Patrick, yaani alizushiwa kifo. Hii ilimuuma sana.
Patrick, haikuwa dhamira yangu kuongea mambo haya, ila ni katika kuweka mambo ya kumbukumbu sawa. Kikubwa kilichonifanya nikutafute kwa hali na mali ni swala lililopo mbele yetu. Patrick, swala hili ni swala gumu sana. Kwa taarifa yako ni kwamba dada Happy alipatwa na mshtuko mkubwa sana mpaka akapoteza fahamu mara tatu alipokuona. Leo hii umeniambia kwamba hata wewe ulipatwa na mshtuko baada ya kumwona Happy katika TV na ukapoteza fahamu. Dada Happy kwa sasa yuko katika wakati mgumu sana.
akitafuta jinsi ya kuonana na wewe, na nina imani hata wewe pia, pamoja na yote yaliyotokea, utakuwa na shauku ya kutaka kuonana na dada yangu. Patrick, hali ya dada Happy sio nzuri. Nasema sio nzuri kimwili na hata kiakili. Tangu amekuona pale kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee, dada Happy anashindwa hata kula. Anashinda ndani analia. Hakuna mwingine anayetaka kuongea naye zaidi yangu. Mimi peke yangu ndiye ninayeweza kuongea naye na tukaelewana. Ni kutokana na hali yake hii imenibidi nichukue jukumu la kukutafuta ili tuone jinsi gani tunaweza kulitatua tatizo hili lililopo mbele yenu. Pamoja na kwamba mmepotezana miaka mingi sana, lakini nina imani wakati mmepotezana kila mmoja alikuwa bado akimhitaji mwenzie, na ndio maana baada ya kuonana kila mmoja amepatwa na mshtuko wa ajabu. Kitu ambacho ninachokihitaji kukifanya ni nyinyi mkutane.
Margaret alikaa kimya kuyaacha maneno yale yazame kabisa ndani ya moyo wa Patrick.
Patrick, ni lazima ukutane na dada yangu. Kinachomuumiza dada Happy kwa sasa ni jinsi gani atakavyoweza kuonana na wewe. Nina imani hata wewe utakuwa na hamu ya kuonana na dada yangu. Japokuwa miaka imeenda na kila mmoja kwa sasa anaendelea na maisha yake. Nina imani mtakapoonana mtaongea na yatakwisha. Najua kila mmoja analo la kumweleza mwenzie au kumuuliza mwenzie. Kwa hiyo mtakapokutana utakuwa ni mwanzo mpya wenye amani. Hata kama hamtorudiana tena, lakini litakuwa ni jambo jema kama mtamaliza tofauti na kuendelea kuishi kwa amani.
Patrick alikuwa kimya kabisa. Jasho liliendelea kumtiririka. Alirekebisha koo lake, kisha Patrick akasema, Margaret, uko sahihi na ni lazima nionane na Happy.
Wow. Asante Patrick. Nashukuru sana kama umeridhia kuonana na dadangu. Nimefurahi sana. Nina imani ni fursa hiyo ambayo hata dadangu Happy alikuwa anaingoja kwa hamu kubwa. Sasa basi, kama unavyojua, Happy kwa sasa ni mrembo wa Tanzania, yani Miss Tanzania. Tayari ana jina kubwa. Kila analolifanya yeye kwa sasa linakuwa ni habari. Vyombo vya habari wanachukua stori zake, hasa magazeti ya udaku yanamfuatilia usiku na mchana. Kwa hiyo basi, hatutaki kutengeneza story na kuwafaidisha watu. Makutano haya yawe ni ya siri kubwa kiasi kwamba iwe siri baina ya mimi, wewe na dadangu Happy. Makutano yenu yafanyike nje ya Dar es Salaam ambapo hamjulikani kabisa. Mimi napendekeza makutano yenu yawe Morogoro. Au unasemaje?
Hapana Margaret. Morogoro bado ni karibu sana na Dar es Salaam. Morogoro hapawazuii watu kufunga safari na kuwafuatilia, hasa wakijua kwamba wanatengeneza story ambayo itawaingizia pesa. Mimi napendekeza tukutanie Arusha, tena nje kabisa ya mji. Pale tunaweza kukaa, tukaongea na kuweka mambo sawa bila kuingiliwa na mtu yeyote yule. Au unaonaje Margaret?
Ya, hilo ni wazo zuri, tena zuri sana. Na nina imani hata dada Happy mwenyewe hawezi kulipangua kwa sababu akili yake yote kwa sasa ni kuonana na wewe tu. Na hata kama makutano yenu ni Ulaya, yuko tayari. Hebu nipe dakika 5 hivi niongee naye nisikie anasemaje.
Okay Margaret, hakuna shida. Margaret alitoa simu yake na kwenda mbali kidogo na mahali walipokuwa wamekaa. Alipiga simu na baada kama dakika 10 hivi akarejea. Anasemaje Happy?
Amekubali bila wasiwasi na tena amefurahi sana, yani bado haamini kama ni kweli mimi nimekutana na wewe.
Wow. Nipe basi niongee naye mimi mwenyewe.
No, huwezi kuongea naye kwa sasa. Mtaongea mkionana uso kwa uso. Kinachotakiwa kwa sasa, tupange kabisa utaratibu wa hii safari ni lini na ni wapi mtakwenda kukutana. Nina maana ni hoteli gani mtafikia.
Unajua Margaret, kuna hoteli moja hivi mpya kabisa imefunguliwa nje kidogo ya Usa River pale. Ni sehemu ya kisasa sana yenye utulivu wa kipekee. Nadhani Inafaa sana kwani hakuna mtu atakayekuja kufuatafuata umbea kule. Alafu kuhusu usafiri, gharama zote itakuwa ni juu yangu. Wala tusihofu. Community Airlines wana ndege ya kwenda kaskazini kila siku saa 7 na saa 11 jioni. Mimi natangulia na ndege ya saa 7 mchana na Happy itabidi aje na ndege ya saa 11 jioni. Kwa hali ilivyo hatuwezi kusafiri na ndege moja. Ngoja kwanza nimpigie rafiki yangu Andrew afanye mpango wa tiketi hizo haraka sana. Na usihofu zaidi, Andrew ni rafiki yangu ambaye namwamini sana. Kwa hiyo hata usijali. Ngoja hapa nimpigie. Hello, Andrew.
Aise Patrick, vipi mambo yanakwendaje?
Mambo shwari tu Andrew. Sasa Andrew, nisikilize vizuri. Natakiwa niende Arusha leo. Hapa niko na Margaret. Nimeongea naye na mwisho wa yote natakiwa nikakutane na Happy Arusha. Naomba basi ufanye hima unavyoweza. Uende pale ofisi za Community Airlines na unifanyie mpango wa tiketi mbili. Ya kwangu mimi ni ndege ya saa 7 mchana, huyu mwingine ni Happy Kibaho, ndege ya saa 11. Please Andrew, faster.
Ese okay Patrick, imekuwa vizuri sana kwa sababu hapa nilipo sasa hivi sio mbali sana na ofisi zao. Ngoja basi niwahi nipite kama dakika 20 hivi, nitakupigia simu.
Okay Andrew, poa, shukran. Patrick alikata simu na kupumua kwa nguvu. Everything is going to be fine. Hatimaye baada ya muda mrefu ninaenda tena kuonana na Lulu, thamani kubwa ya maisha yangu. Patrick alikuwa akiongea mwenyewe na kumfanya Margaret atabasamu. Waliendelea kuongea maongezi ya hapa na pale, na mara ghafla simu ya Patrick ikaita. Yeah, ni Andrew huyo. Hello Andrew, hebu nipe habari.
Aise Patrick, kila kitu tayari. Kuna rafiki yangu pale Bwana Kimaro anafanya kazi pale na amenisaidia sana kufanikisha zoezi hili kwa haraka. Kwa hiyo unaweza kupita ofisini kwangu kwani ndiko naelekea kwa sasa.
Okay, asante sana Andrew. Nitafika hapo muda sio mrefu. Patrick alikata simu, kisha akamwangalia Margaret kwa tabasamu pana sana, kisha akasema, Margaret, kila kitu tayari, tunaweza kwenda sasa ofisini kwa Andrew. Ah, you're so fast Patrick. Kwa miadi kama hii ya kukutana na Happy, kila kitu lazima kiende kwa haraka sana. Patrick akasema huku akitabasamu. Walitoka hapo Sin Snacks na kuelekea moja kwa moja ofisini kwa Andrew. Iliwachukua kama dakika 40 hivi kuwasili zilipo ofisi za Andrew. Haraka haraka wakafululiza hadi ofisini. I say comrade, alisema Andrew mara tu Patrick alipoingia ofisini kwake. Walikumbatiana kwa furaha sana. Andrew, kutana na Margaret Kibaho, mdogo wake na Happy. Mage, huyu hapa ni Andrew, rafiki yangu mkubwa sana na wa kipekee. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Andrew kumtia machoni Margaret. Macho yake yalijikuta yameganda yakiustajabia uzuri wa kimwana huyu. Mtoto mrembo kama malaika. Ama kweli familia hii imebarikiwa kwa kuwa na watoto warembo. Hapana, I have to do something. Hii ni nafasi yangu na mimi, aliwaza Andrew. Hello Margaret, nashukuru sana kukufahamu. Karibu, karibu sana. Hata mimi nimefurahi sana kukufahamu Andrew, asante. Basi bwana, walisalimiana hivyo huku akitabasamu. Kwa kuwa muda uliopo mpaka saa 7 ni mfupi sana, na ina imani hautoweza kuonana na mama kama ulivyokuwa umemwahidi. Unaonaje kama ukimpigia simu na kumweleza kwamba hutoweza kuonana naye leo, ili asije kadhani ya kwamba umemdharau? Andrew na akili sana, alisema Patrick huku akitoa simu yake na kumpigia mama yake. Hello mama.
Unasemaje? Mbona huji wewe mtoto? Mwenzio yuko hapa toka asubuhi. Tunakusubiri wewe.
Mama yake alisema kwa ukali. Patrick alishtuka akafikiri kidogo kisha akasema, ina maana mpaka muda huu Vero yuko hapo nyumbani?
Vero yuko hapa na kusubiri wewe. Mbona unamtesa hivyo mtoto mwenzio namna hii wewe Patrick?
Mama samani, sitoweza kufika tena hapo nyumbani leo hii kama nilivyokuwa nimekuahidi.
Nimepata dharura moja muhimu mno. Nafikiri labda kesho kutwa tutaonana mama.
Unasemaje wewe Patrick?
Mama, nimepata udhuru ya ghafla, hivyo sitaweza kufika leo mpaka kesho kutwa.
Hivi we Patrick, una akili zote wewe? Hivi hayo masuala yako unayaona ya umuhimu sana kuzidi ninalokuitia mimi mamako, si ndio?
Mama, nafahamu unaniitia jambo la msingi kabisa mama, na siku zote siwezi kukudharau, wewe ni mama yangu, lakini kwa hili naomba unisamee mama, ni umuhimu mno kwangu. Patrick alikata simu na kuizima kabisa. My God, help me, alisema Patrick huku akitoa kitambaa na kujifuta jasho usoni. Andrew na Margaret walimwangalia usoni. Mama amesemaje? Hakuna mwafaka Andrew. Bado ananitaka niende nyumbani, kwani bado Vero yuko kule wananisubiri. Anyway, ni mambo ya kawaida nimeshazoea. Ila Andrew, nakuomba sana rafiki yangu, niko chini ya miguu yako. Usije ukamweleza mtu yeyote kwamba nimekwenda wapi. Najua watakusumbua sana, wakiamini kwamba wewe ni lazima utakuwa unafahamu nimekwenda sehemu gani. Naenda kuonana na Happy. Hilo ndo jambo la umuhimu mno kwa sasa. Kabla hajaendelea mbele, simu ya Andrew ikaita. Alikuwa ni mama yake Patrick. Ese, ni mama anapiga. Ongea naye, mwambie hujaniona kabisa tangu tulivyoonana asubuhi. Halo mama, alisema Andrew baada ya kuipokea simu ile.
Samahani tu. Hivi huyu mwenzio yuko wapi? Uko naye hapo?
Hapana mama, kwani bado hajafika huko nyumbani?
Hapana baba, bado hajafika.
Mimi nilimfuata nyumbani kwake asubuhi na kumweleza vile ulivyonituma. Nikamwacha hapo anajiandaa. Sasa nashangaa unaposema ya kwamba hajaonekana mpaka sasa hivi.
Mimi sielewi Andrew. Huyu mwenzio ana matatizo gani kwa sasa? Tangu apatwe na huu mshtuko amebadilika mno. Mwenzake bado yuko hapa anamsubiri, lakini haonekani. Kanipigia simu muda sio mrefu na kanitaarifu ya kwamba ana dharura. Dharura gani hiyo? Ya kushindwa kuitikia wito wake mimi mamake? Kibaya zaidi amenikatia na simu na amezima kabisa. Hivi kweli Patrick amefikia tu kunizimia mimi simu hata mamake? Sasa ukimwona mueleze kwamba sitaki tena aje nyumbani, na hao waliompa hizo dharau watakuwa ndo wazazi wake. Na mimi
Hapana mama, hapana mama. Samahani kwa kukukatisha, ila huko na kufika mama ni mbali sana. Kwa jinsi ninavyoelewa mimi, Patrick hawezi kukata simu na kuizima kabisa. Ni kwamba leo nilivyokwenda kwake asubuhi, nimemkuta akihangaika kuikausha simu yake ilikuwa imemwagikia maji. Hivyo basi simu yake ina tatizo. Ina tatizo hilo kwa sasa la kuwaka na kuzima. Hata mimi nimekuwa nikimtafuta kwenye simu bila mafanikio mama.
Andrew, unamtetea mwenzio, si ndio? Haya. Unamtetea haya anayofanya kwa sababu unaona ni mazuri, si ndio?
Hapana mama, sio hivyo, usinielewe vibaya. Wewe ni mama yetu na kama hatuwezi kukudanganya. Naomba mama unipe jukumu la kumtafuta Patrick na kumleta hapo nyumbani haraka iwezekanavyo.
Sawa baba. Jitahidi umtafute umlete hapa haraka. Kesho una safari na mwenzake ya kwenda London. Atake asitake ni lazima aende na mwenzio Uingereza.
Sawa mama. Andrew alijibu na kukata simu. Wote walijikuta wakiangaliana baada ya simu kukatwa. Vizuri sana, umejibu vizuri kiasi ambacho hata sikutegemea. Sasa hatua hiyo imekwisha. Kifuatacho sasa naona tumruhusu Margaret yeye aondoke na mimi nikajiandae, au unasemaje? Sawa tu Patrick, mimi ngoja nimsindikize Margaret mpaka hapo nje na kuja sasa hivi, Andrew alisema. Patrick alibaki na tabasamu. Okay, kwa hili Patrick, nawatakia kila la heri, ila please sitaki dadangu aendelee kulia tena, promise me Patrick. Happy hawezi kulia tena akiwa na mimi. Na kuahidi. Margaret na Andrew walishuka ngazi na kumwacha Patrick katika tabasamu pana sana. Kwa jinsi ninavyomuelewa Andrew, tayari ashampenda pale Mage. Baada ya kama dakika 10 hivi, Andrew alirejea. Vipi, niambie Andrew. Naona mzee na kuzoom. Patrick, unajua hii familia ina vifaa bwana. Unajua Margaret nilikuwa namsikia tu. Sasa leo ndio nimemwona live, wallahi mtoto huyu.
Anawapeleka watu putaputa wengi ujue. Tuachane na hayo. Patrick, unajua tuko matatizoni ndugu yangu. Yaani mama kwa jinsi alivyokuwa akiongea, alafu aje agundue kwamba Happy ndio sababu ya kufanya we safari uahirisha kwenda London. Sijui, yani apata tosha ndugu yangu. Kwa hivi sasa mimi haniamini tena mama, najua letu ni hili moja. Andrew, nilikutahadharisha kwamba mpango huu wa kuonana mimi na Happy ni mgumu na ambao ni lazima utatufanya tukumbane na vikwazo vingi sana. Nina imani siku itakuja ndugu zangu wote watanichukia na kunitenga. Jipe moyo Andrew, haya ni mambo madogo sana na yatakwisha tu. Okay Patrick, kwa sasa tuelekeze macho na akili zetu katika makutano ya Happy huko Arusha, ambako ndiko kutatoa jibu la uelekeo mzima swala hili. Hapa da, niachie mimi nitayamaliza nayo. Muda unakwenda sasa na hautotakiwa uende nyumbani kwako, itakubidi uende kwangu. Kila kitu kuhusu safari utapangia pale, unaweza kwenda kwako ukakutana na Vero na kila kitu kitaharibika ujue. Ya, hapo umenena ndugu yangu. Twende basi faster. Waliingia garini na moja kwa moja nyumbani kwa Andrew. Baada ya kupaki nguo na vitu kadhaa vya safari, wakaingia garini na kuelekea airport. Baada tu ya kushuka ndani ya gari iliyomleta kutoka ofisini kwa Andrew, Margaret alikimbia kuelekea ndani. Wote waliokuwa sebuleni walishangaa jinsi Margaret alivyoingia kwa kasi na bila kuongea au kumsalimu mtu yoyote. Moja kwa moja Margaret alikwenda kugonga mlango wa dadake Happy. Happy, fungua mlango, I'm back. Fungua. Mlango ulifunguliwa na kitu cha kwanza ikawa ni kukumbatiana kwa nguvu. Sebuleni ndugu kadhaa walikuwa wamekaa wakijadili juu ya mwenendo mzima wa hali ya Happy. Ujio wa Margaret uliwafanya wote washtuke. Mama yao ambaye naye alikuwepo pale sebuleni aliinuka na taratibu akaelekea chumbani kwa Happy ili kujua kumetokea nini. Akakinyonga kitasa taratibu, lakini kilikuwa kimefungwa kwa ndani. Akajaribu kutega sikio ili asikie ni kitu gani walikuwa wakiongea binti zake wale wawili. Akashindwa kusikia lolote kutokana na sauti kubwa ya muziki waliokuwa wameifungua. Akasimama pale mlangoni kwa sekunde kadhaa. Alitikisa kichwa na kurudi tena sebuleni. Watoto hao bwana, mbona kwa siwaelewi elewi? Lakini najua ni lazima Margaret atakuwa anajua kila kitu kinachoendelea kuhusu dadake. Ngoja tuache tuone, aliwaza mama yao huku akipiga hatua kuelekea sebuleni. Dada Happy, kila kitu tayari kama nilivyokueleza katika simu. Margaret alitoa tiketi ya ndege na kumwonyesha dada yake ambaye alirukaruka kwa nguvu na kumkumbatia mdogo wake. Wow, thank you so much, asante sana mdogo wangu, Happy alisema huku machozi yakimtoka. Happy aliinuka na kukumbatia picha ya Patrick ambayo walipiga wote toka kipindi wako shule. Patrick, nuru ya maisha yangu, siamini kama nimefanikiwa kukuona tena, alisema Happy. Margaret alitabasamu kisha akasema, Dada Happy, kama nilivyokueleza, nimekutana na Patrick. Imekuwa ni siku yenye msisimko mkubwa sana hasa kwa Patrick. Sikuongea naye mambo mengi kutokana na muda. Vile vile sikutaka kuingia kwa undani sana katika masuala yanayowahusu wewe na yeye. Lengo kuu ilikuwa ni kuwakutanisha nyinyi wawili, na hapo ndipo mtakapokuwa na nafasi ya kutosha kwa kila mmoja wenu kuongea na kuweka wazi hisia zenu. Patrick alikubali wazo la kuonana na wewe kwa furaha sana. Nilitaka mkakutanie Morogoro, lakini Patrick akakataa na akapendekeza mwende Arusha. Nje kidogo ya mji wa Usa River kuna hoteli mpya inaitwa Kobe Village. Pale ni mahala palipotulia na hakuna bugdha yoyote. Unajua kwa sasa wewe umekwisha kuwa na jina kubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo wanaokufuatilia ni wengi. Yaani haya matatizo tu ya siku mbili tayari kila siku wanazipamba kurasa zao za magazeti. Itakuwaje iwapo utakutwa faragha na Patrick? Kwa kuliogopa hilo, ndio maana tukaona ni bora mkakutania mbali huko na hawa wadaku wadaku. Kila kitu tayari kimeshakamilika. Kwa hiyo hapa ni tiketi yako ya ndege hii hapa. Safari ni leo saa 11 jioni dada. Patrick ashatangulia na ndege saa 7 mchana. Upo?
Happy alimkumbatia tena mdogo wake kwa nguvu sana. Margaret, sasa kazi inabaki jinsi ya kumkoroga mama mpaka kubali. Hivi atanielewa kweli aweze kuniachia? Fanya hivi. Mwambie kwamba unaomba uende mahala ukapumzike, ila usimwambie sehemu gani. Mwambie tu unahitaji kwenda sehemu peke yako kwa siku kadhaa ukapumzisha akili yako. Mama anakupenda sana dada Happy na hawezi kukukatalia. Ngoja nikajaribu Mage, Happy alisema huku akiinuka. Wakati unaenda kuonana naye mama, nenda na uso wenye furaha uliojaa tabasamu ili asiwe na mashaka na wasiwasi na yoyote na wewe. Happy alijiweka sawa. Alitoka chumbani na kuelekea sebuleni akiwa na tabasamu pana. Mama yake alishtuka baada ya kumwona mwanae ghafla pale sebuleni, tena akiwa katika hali ambayo hakuna aliyetarajia. Happy alionekana ni mwingi wa furaha na uso ulikuwa ang'avu wenye nuru. Oh, Happy mwanangu. Mama yake alishindwa kujizuia. Aliinuka na kumkumbatia mwanae kwa nguvu. Watu wote pale sebuleni walisimama na kumwangalia Happy kwa mshangao. Unaendeleaje mwanangu? Mama yako sili silali na kuhofia wewe mwanangu. Mama Happy aliyasema hayo huku akitabasamu. Naendelea vizuri sana mama. Nashukuru mwanangu kama unaendelea vizuri. Hapo unapotuona tuko familia nzima tukijadili juu ya hali yako. Na isitoshe tumekuwa katika maombi ya sala ili Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na upone haraka. Nashukuru Mungu kwa sasa u mzima mwanangu. Alimwangalia tena usoni mwanae na kumpiga piga begani huku akisema, mwanangu, we ni mrembo sana. Mrembo kama mamangu, Happy alijibu, na wote mle sebuleni walicheka. Furaha ilitawala ndani. Chakula kikaletwa, watu wakala na kufurahi. Baada ya kumaliza kula, Happy akamwomba mama yake waende bustanini kwa maongezi kidogo. Mama, nina shida sana. Ni wewe tu ambaye unaweza kunisaidia, Happy alisema wakiwa bustanini, yeye na mama yake. Kitu gani hicho mwanangu unakitaka? Sema tu, kama ninacho nitakupa. Mama, nadhani unafahamu matatizo yaliyonipata. Ni wazi yameniletea athari kubwa kisaikolojia, na ndio maana kila siku zinavyozidi kusonga mbele nazidi kudhoofika. Daktari wangu ameongea na Margaret na kumwambia kwamba nina tatizo la kisaikolojia. Sikuwa nimejiandaa kulitoa taji lile kubwa kama hili, na hivyo daktari akawa ameshauri nipate muda mwingi wa kupumzika bila kubugudhiwa na kitu chochote. Nimekubaliana na ushauri wa daktari ambao nina imani utanisaidia sana mama. Mama anahitaji kusafiri, kuwa nje ya nyumbani, nje ya Dar es Salaam kwa siku 2 au 3. Nahitaji kuwa peke yangu kwa siku hizo kadhaa ili niweze kuyasahau yote yaliyotokea na niweze kujiandaa vyema jinsi ya kuweza kuishi maisha mapya nikiwa kama mrembo wa Tanzania. Mama, najua siwezi kuongea na baba juu ya swala hili, kwani baba hatonielewa. Please mama, naomba unisaidie kwa sasa kwa hilo tu. Nahitaji kuwa sawa kiakili mama. Taji nililonalo ni kubwa sana, kwa hiyo nahitaji maandalizi ya kutosha. Maneno haya yanamfanya mamake Happy akae kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akamwangalia mwanae usoni. Happy mwanangu, mimi mamako kwanza nafurahi sana na namshukuru Mungu kwa kukujalia afya njema. Huwezi kujua ni jinsi gani mimi mamako nilivyokuwa naumia kila nikikuona ukiwa na hali ile ya majonzi mengi. Namshukuru sana Mungu kwa muujiza huu mkubwa alioutendea familia yetu. Siku zote Mungu ndiye amekuwa ngao na kinga yetu. Happy, mimi nakubaliana na mawazo yako mwanangu, kwamba unataka kwenda mbali na hapo ukapumzike. Kwa jinsi ninavyokupenda mwanangu, siwezi kukukatalia kamwe, kwani nataka siku zote uwe mwenye furaha na afya tele. Lakini kuna kitu kimoja kinanipa wasiwasi mwanangu. Hauna tatizo lolote linalokusumbua kwenye akili yako? Naomba kama una tatizo lolote nieleze. Nieleze, mimi mama yako nitakusaidia.
Usiponieleza mimi mamako, nani mwingine utakayemweleza atakusaidia? Mama, unanielewa vizuri. Siku zote niwapo na tatizo, mtu wa kwanza kumkimbilia ni wewe. Zaidi ya kupata ule mshtuko wa kupoteza fahamu, sina tatizo lingine mama. Naomba uniamini mama. Ni tatizo hili la kisaikolojia ndilo inabidi nipambane nalo kwa sasa. Niamini mamangu, nitakaporejea nitakuwa mzima wa afya tele.
Vizuri, kama hayo unayosema ni ya kweli. Lakini Happy, umenipa mtihani mgumu sana kwa babako ujue. Unafahamu babako alivyokuwa mkali. Iwapo nitakupa ruhusa bila kujua, nitakuwa na wakati mgumu sana wa kumpa majibu yeye na akanielewa. Sasa sijui nifanye nini mwanangu.
Mama, usiwe na wasiwasi yoyote. Naomba unipe ruhusa, alafu mimi mwenyewe nitaongea naye kwa kumwelewesha.
Haya, unataka kwenda wapi mwanangu?
Nje ya Dar es Salaam mama. Sijajua bado kama niende Morogoro, Tanga, Moshi, kokote kule. Ili mradi tu iwe nje ya Dar es Salaam mama.
Unakwenda na Miki?
Miki? Ndiyo Miki. Kwa nini umeuliza hivyo mama? Mimi nitakuwa mwenyewe tu. Sitakwenda na mtu yoyote.
Happy alijibu. Mama yake alimwangalia usoni. Mwanangu, jana Miki alipiga simu na kuniambia kwamba leo saa 2 usiku atawasili. Lakini alisema nisikwambie kwa sababu anataka kufanyia surprise. Ndio maana nikahisi pengine
mlipanga muende wote hiyo safari. Hapana mama, mimi nakuwa peke yangu. Yeye akija atanisubiri hapa hadi nitakaporudi.
Kwa hiyo una maana unaondoka leo hiyo safari kabla hata mwenzio hajafika?
Ndiyo mama. Nimekwisha fanya booking ya ndege leo jioni inayokwenda Mwanza kupitia Morogoro na Kilimanjaro. Nitashukia Morogoro, alafu kutoka pale nitaangalia kama nitabaki Morogoro au nitakwenda sehemu nyingine. Ninaweza kwenda Iringa, Mbeya au sehemu yoyote ile mama.
Happy, kwa nini umepanga safari ya ghafla namna hiyo? Hutaki hata kuonana na Miki? Unamkwepa mwenzio? Hebu niambie bila kunificha mwanangu. Kwa sababu mwenzio anakuja usiku wa leo, ameacha shughuli zake huko Marekani kwa dhumuni moja tu la kuwa na wewe. Endapo hatakukuta hapa nyumbani, ni wazi atahitaji maelezo ya kina na hakuna mwingine atakayempa maelezo juu yako zaidi yangu. Haya, usinifiche mwanangu. Miki anakupenda na sisi tunakupenda.
Mama, naomba unielewe. Sifanyi hivi kwa ajili ya kumkimbia Miki. Ninampenda Miki kupita maelezo. Lakini ninafahamu mimi nafanya hivi ni kwa ajili yangu. I need to be okay mother. After all that happened, I need some time alone. Please understand me mother.
Happy alisema kwa msisitizo. Mama yake hakuna sababu ya kumkatalia binti yake. Happy mwanangu, mimi siwezi kukukatalia kwenda huko unakotaka kwenda. Wewe ni mtu mzima kwa sasa. Nina imani ya kwamba kila unachokiamua hakina madhara kwako. Ila mwanangu, nataka unihakikishia kwamba huko unakoenda utakuwa salama.
Mama, mimi nitakuwa salama. Nitakuwa salama mamangu. Wala usiohofu kuhusu kitu chochote, simu yangu itakuwa wazi muda wote.
Sawa mwanangu, hakuna shida, babako nitamalizana naye mimi. Kwa hiyo saa ngapi unaondoka?
Saa 11 jioni. Sitaki kusafiri mapema sana kwa sababu watu hasa waandishi wa habari wananifuatilia na wanaweza wakaniharibia safari yangu. Margaret atatumia gari lako kunipeleka uwanja wa ndege. Alafu mama, naomba usimwambie mtu yoyote zaidi ya baba na Miki ni wapi ninakwenda. Kwa sasa mimi ni mtu maarufu, hivyo habari zangu zinauzika sana katika vyombo vya habari. Sitaki watu waniharibie mapumziko yangu.
Sawa mwanangu Happy, tukajiandae nikupeleke uwanja wa ndege mimi mwenyewe, mama yake alisema huku akitabasamu. Msikilizaji, sasa Happy pamoja na Patrick baada ya kupotezana muda mrefu wanakwenda kukutana Arusha. Patrick ameshatangulia, lakini pia Patrick ameacha kizaazaa huku nyumbani kuhusiana na ndoa yake yeye na Vero.
Itakuwaje? Mimi sijui. Lakini pia yule mzungu Miki anatoka Marekani na sasa anakuja Tanzania. Itakuwaje? Mimi sijui. Kwa haraka zaidi, simulizi hii inapatikana ndani ya S-Mix App. Ipakue sasa uweze kufaidi simulizi hii mpaka mwisho. Ninayekusimulia naitwa Anko J. Tukutane katika sehemu ya 8.